Imekuwa muda sasa tangu ni ahidi kwamba nitakuletea album review ya Money Mondays. Hii ni album ya Vanessa Mdee ambayo ilitoka rasmi siku ya tarehe 15 mwezi wa kwanza. Nitaanza kwanza kwa kuzungumzia mafanikio so far yaliyopo katika album hii kabla sijachambua wimbo wa kwanza hadi wa mwisho. Kikubwa ambacho album hii imefanikiwa ni collaborations ambazo zilizomo, wasanii walioshirikishwa. So far walioshirikishwa ni pamoja na Radio and Weasel. Bahati mbaya ni kwamba Radio amekwisha fariki na alifariki siku chache tu baada ya album ya Vanessa kuwa imekwisha zinduliwa. Cassper Nyovest pia ameshirikishwa, kuna Joh Makini, kuna G Nako, kuna Jux, kuna Ricardo Banks, kuna Tafa, Maua Sama pamoja na Tommy Flavour. Kuna wimbo ambao pia ameshirikishwa Konshens wa Jamaica, lakini huu wimbo haupo katika album hii na alisema kwamba ata unlock katika app yake. Kingine kikubwa ambacho amefanikiwa Vanessa Mdee katika album hii ni diversity, utofauti wa vitu mbalimbali uliomo. Kwanza, aina ya nyimbo. Album ina nyimbo zinazotofautiana sana. Ukisikiliza wimbo wa kwanza mpaka wa mwisho ni nyimbo za aina tofauti tofauti. Kuna R&B, kuna bongo flavor, kuna zouk, kuna hip hop, dancehall ipo na aina nyingine ya muziki. Kwa hiyo ni album ambayo ina package, ambayo ina styles tofauti tofauti. Kingine ni lugha ambayo ametumia. Kwa asilimia kubwa ametumia Kiingereza pamoja na Kiswahili. Kwa hiyo inakuwa ni album ambayo ni rahisi sana kwa Mtanzania kurelate nayo, kuelewa vizuri kabisa, na ndio maana umeona mwamko wake ni mkubwa hapa Tanzania, lakini vile vile hata kwa mataifa mengine ambayo hayajui Kiswahili wanaweza wakarelate nao vizuri kabisa. Kuna nyimbo ambazo zipo kwa Kiingereza zimechanganywa kwa Kiswahili kidogo, lakini unaweza ukaelewa hata kama haujui Kiingereza, haujui Kiswahili. Nyimbo vile vile hazifanani, nyimbo ziko tofauti kabisa. Ni kitu ambacho nitampongeza Vanessa kwamba ukisikiliza wimbo wa kwanza mpaka wimbo wa mwisho, nyimbo ziko tofauti kabisa. Hakuna kitu ambacho ni kibaya katika muziki kuwa na nyimbo katika album ambazo zinafanana. Ni mbaya sana hiyo. So Vanessa amejitahidi sana kuweza kuhakikisha kwamba kila wimbo uko tofauti na mwingine. Mafanikio mengine ni maandalizi. Ni album ambayo ameiandaa kwa muda mrefu sana, karibu ama zaidi ya miaka miwili. Ametumia gharama kubwa sana, yeye mwenyewe amesema kwamba imemgharimu karibu milioni 100. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ni project ambayo Vanessa hakutaka kutania. Alikuwa very serious kuhakikisha kwamba anatoa album ya kuendana na kaliba yake, kuendana na jina lake ambapo limefikia sasa hivi. Vanessa kwa sasa ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana wa Afrika, sawa na wasanii kama kina Tiwa Savage, Yemi Alade na wengine. Kwa hiyo kwa level yake ni lazima alikuwa anatakiwa atoe album ambayo inaendana na ukubwa wake, na amejitahidi sana. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa makubwa na ya kutosha kabisa. Ameshirikisha pia waandishi tofauti tofauti. Hili ni jambo zuri sana jingine, na pengine ndio maana nyimbo hazifanani. Ameshirikisha pamoja naye kwamba kuwa ni mwandishi vile vile kwa kuandika vizuri, ameshirikisha vijana ambao wamempa ladha tofauti. Wasanii kama Tommy Flavour wameshiriki katika kuandika kama Bounce. Tommy Flavour ameshiriki kwa kiasi kikubwa, Ibra ameshiriki pia, Young Lunya pamoja na Brian Simba. Hawa ni vijana ambao wamejitahidi, ameshirikiana nao vizuri sana kuhakikisha kwamba album inakuwa na nyimbo tofauti tofauti. Mafanikio mengine ni katika promotion. Kwa kweli nampa pongezi nyingi sana Vanessa Mdee kwa kuhakikisha kwamba album yake inafanywa promotion ya nguvu. Kwanza kulikuwa kuna ile inayoitwa listening party ambayo ilifanyika pale Hyatt Regency. Nilikuwepo, ilikuwa ni hafla nzuri sana. Alikuja Mohombi kutoka DRC na walikuwepo mastaa wengi sana. Ilikuwa ni listening party fulani kubwa kabisa. Vanessa alitisha sana katika hili. Baada ya hapo album ndio ikatoka, na kutoka kwake kwanza alikuwa amekwisha weka ile tunaoita ni ku pre-order. Ulikuwa unaweza ku pre-order, ilikuwa ni kama siku kama 15 kabla. Unaweza ukaorder album hii kupitia app ambayo inaitwa Boom Play Music, ambapo mimi pia nili pre-order na nikaja nikaipata ngoma album yenyewe tarehe 15 mwezi wa kwanza Januari. Kwa hiyo kulikuwa kuna matukio mengi kabla ya uzinduzi wa album hii. Album ilipokuja kutoka, tayari watu walikuwa na wako hyped, wako na hamu ya kutaka kuishika copy ya album yao. Kwa hiyo baada ya watu kuisikiliza online, kusikiliza kwenye soft copy ambapo wengi zaidi walisikiliza hivyo kwa sasa wa mataifa mengine na watu wakawa wanasifia sana, akaja akatoa sasa physical copy na alifanya ile inaitwa signing party ambayo ilifanyika Mlimani City na watu wengi sana walikuwepo pale.
Ulikuwa unaweza kupata fursa ya kupiga naye picha, kuchukua selfie naye, na vile vile anakupa kopi ambayo amesaini sahihi yake kwa shilingi 10,000 tu, na ilifana kweli kweli. Kingine ambacho Vanessa amefanikiwa katika promotion ni yeye mwenyewe self promotion. Amepiga promo ya kufa mtu. Amekwenda live mara nyingi sana, ametumia Snapchat mara nyingi sana, muda wote akiwa na tuonjesha ladha ya album yake. Unaona? Kwa hiyo ni album ambayo kikweli amepigia promo ile mbaya Vanessa Mdee. Ni kitu ambacho kwa kweli inahitaji consistency, inahitaji determination, kwa maana ya kudhamiria kufanya hicho kitu, kwa sababu kwa mtu mwingine anaweza kaona kwamba mimi ni msanii mkubwa, kwa nini nipige promo sana hivi? Lakini kwa Tanzania inahitaji promo kubwa sana kuweza kuuza bidhaa. Kwa hiyo alihakikisha kwamba ametumia nguvu ya social media kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe binafsi ana push kupitia Twitter, kupitia Snapchat, kupitia Instagram, ambapo ana wafuasi wengi sana, akawa na push mzigo. Na kuna mtu mmoja nilikuwa napitia tweet zake katika Twitter, akamuuliza kwamba kipindi kile ambapo ndo mwanzo mwanzo album imetoka, akamuuliza kwamba mbona naona kama Vanessa una struggle sana, naona kama wewe ndio unayefanya sana promotion ya hii album. Akasema hapana, kuna watu wengi nyuma, lakini mimi am the face, mimi ndio mtu ambaye niko mbele hapo kuonesha kwamba nafanya promotion. Lakini hicho ndicho ambacho kinatakiwa. Kwa mtu mwingine, kwa mentality kama huyo aliyeuliza, anaweza kahisi kwamba kwa sababu Vanessa ni msanii mkubwa, basi ataweka tu posti moja katika Instagram, my album is out, link on my bio, then anaacha. Kwa Tanzania ukitaka kufanya hivyo, ukitaka kutoa album kwa mtazamo huu hapa Tanzania, hautafanya lolote. Naamini kabisa kwamba mafanikio makubwa ya album ya Vanessa Mdee yametokana na namna ya yeye mwenyewe alivyokuwa na push album yake pasipo kuchoka, pasipo kuangalia watu wengine watamuona vipi, pasipo kuangalia watu watamfikiriaje kwamba msanii mkubwa kama yeye kwa nini anapiga promo kubwa kiasi hicho. That's the way to go. Hiyo amewafundisha wasanii wengi sana kwamba unapotoa album sio lele mama. Unapotoa album usitegemee ndugu, usitegemee marafiki peke yake. Wao pia wana mambo yao. Wewe inabidi ndio uwe frontliner. Wewe ndio inabidi upige promo ya kufa mtu, ufanye media tour, ufanye vyote hivyo wewe mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo kama unavyoona ni kwamba ametumia social media pia kuweza kupush mzigo vizuri sana. Lakini kingine ambacho Vanessa ametisha sana ni media tour ambazo amezifanya nje ya Tanzania. Amezunguka hapa Tanzania katika media mbalimbali, lakini amekwenda Kenya, amezunguka karibu vituo vyote vya radio, television zote za Kenya. Amekwenda Nigeria, amefanya hivyo hivyo katika redio zote muhimu akipromote album yake. Lakini kingine, Kenya vile vile alifanya album launch, alizindua album yake, alikwenda kule pamoja na Jux pamoja na Kamikaze Cyril, wakafanya uzinduzi, wakafanya press conference, wakazungumza na waandishi wa habari. Hizi zote ni gharama, promotion inahitaji gharama, sio lele mama. Na kingine akaenda Zanzibar vile vile akafanya uzinduzi ule pia kama kawaida. Kwa hiyo amekwenda beyond expectations, kwamba watu walitegemea kwamba atatoa album Lincoln Mabayo then anaacha. Ameendelea kupigia promo album yake mpaka sasa pasipo kukata tamaa, pasipo kuchoka. Kwa hiyo katika upande wa promotion Vanessa Mdee ametisha sana. Kingine ambacho Vanessa Mdee ametisha ni katika upande wa distribution. Hauwezi ukaikwepa album hii. Popote pale ambapo unaweza ukawa na access napo, basi unaweza ukapata album. Kwa mfano, album inapatikana Apple Music, inapatikana iTunes, inapatikana Deezer, inapatikana Google Play, inapatikana Amazon.com, inapatikana Akazoo vile vile. Lakini pia inapatikana Mkito, inapatikana Boomplay Music, inapatikana Audiomack.com ambapo aliweka, na sasa hivi katika Audiomack imeweza kuwa previewed ama imesikilizwa kwa takriban mara 200,000 na zaidi huko. Na huko vile vile mtonyo unaingia pia. Wewe unaweza ukasikiliza bure, lakini yeye kuna income ambayo inaingia katika akaunti yake. Lakini hajaishia hapo, amefanya pia distribution ambayo ni physical. Popote Tanzania sasa hivi unaweza ukaipata album yake ya Money Mondays. Utazunguka katika maduka ya nguo, ameweza kupata mawakala mbalimbali ambao wamejitokeza kumpa company. Mikoa yote album unaweza ukaipata paka mawilayani. Kwa hiyo ametisha sana Vanessa na ameprove kwamba sio lazima kuwategemea makampuni ambayo ni distributors wakubwa kama kina GMC ambao wameshajitoa, Mamu Stores na wengine.
Ametumia connection yake mwenyewe na ukubwa wake mwenyewe kutafuta watu ambao wamempa support, mashabiki watu wamejitokeza kununua album ile kwa bei ya jumla, wao wakauza kwa rejareja ambao ni shilingi 10,000. Ukipata faida ya shilingi 2,000 katika album moja, nadhani ni kitu kizuri sana. Pia ameweza kusababisha pia ajira kwa vijana wengi. Kwa hiyo kwa upande wa distribution online kafanya vizuri, lakini pia physical copies zinapatikana kwa urahisi kabisa, na kama ukikosa album hii basi utakuwa umeamua wewe mwenyewe. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio makubwa sana ambayo Vanessa Mdee ameyapata katika hivyo vigezo nilivyotaja: collaborations, diversity, kujiandaa, gharama, promotion pamoja na distribution. Tuanze kuangalia sasa album yenyewe. So far kama ni nyota, basi hii album naipa nyota 5 kabisa. Ni album bora, ni album ambayo ina mkusanyiko wa nyimbo nzuri na amejipanga kiukweli. Ni album ambayo hakukurupuka kuiandaa. Ni album ambayo amejipanga vizuri. Kwa hiyo inaanza na intro ambapo kinalia kinanda fulani hivi taratibu, na anaanza kwa kuuliza kwamba umeshawahi kupenda? Have you ever been in love? Nimependa sana instruments hizi, instrumental. Natamani kama ungekuwa wimbo mzima, kama ungekuwa ni wimbo R&B, kutokana na kile ambacho kimepigwa katika intro hii hapa. Anazungumzia kuhusu kuumizwa. Kuna wakati mtu unaumizwa mpaka mapenzi mpaka unajichukia. Lakini akasema kwamba pamoja na yote haya, kila mwisho wa Jumapili ni mwanzo wa Jumatatu, unabidi uanze upya. Kwa hiyo intro hii inabeba dhana nzima ya album yenyewe ya Money Mondays, na tafsiri ya Money Mondays kwake, kwa jinsi ambavyo nimeiangalia title hii, ni kwamba Money Mondays kwake ni siku mpya, ni Jumatatu mpya ambayo inaanza na mambo mapya kabisa, mwanzo mpya, Jumatatu mpya yenye matarajio mengi, yenye matumaini, yenye furaha, yenye amani, yenye ustawi mzuri, uwezo wa kumudu changamoto za maisha, kumudu gharama mbalimbali na mahitaji muhimu, na ni Jumatatu ya ukombozi. Lakini most importantly, kitu cha muhimu zaidi ni ukombozi wa mwanamke. Kwa mwanamke sasa ana uwezo wa kujikomboa kiuchumi, katika masuala ya kijamii, maamuzi na nini, asiendelee kukandamizwa. Sasa hivi kumekuwepo na harakati za kuwapa uwezo wanawake waweze kujitegemea pia kiuchumi. Kwa hiyo Money Mondays kwake ni Jumatatu ambayo inakuja na matumaini mapya na uwezo mpya kama mwanamke, lakini pia hata sisi wanaume vile vile inatuhusu sana, kwamba pale panapomalizika, panapokuwa wanaposema kuna wasema kwamba giza linapokuwa totoro zaidi, basi kumekaribia kukucha. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Money Mondays ni Jumatatu mpya na inabidi uanze upya ukiwa na matumaini mapya kabisa. Track 2 ni wimbo Kisela ambao of course ni official release. Ulikishatoka, amemshirikisha Mr. P. By the way, Mr. P ni miongoni mwa watu ambao amewashirikisha, nimesahau kumtaja pale juu katika collaborations. Kisela, Mr. P ni yule Peter Okoye wa kundi la P Square. Huu wimbo ni miongoni mwa my favorites, nyimbo ambazo nazipenda sana. Napenda sana ile gitaa ambalo E. Kelly amelipiga, kuna ile trumpet vile vile ambayo inacheza vizuri kabisa. Ni wimbo ambao naamini kabisa ukipigwa live akiwa na bendi nzuri unalia vizuri kabisa. Natamani siku moja nione Vanessa Mdee akiperform wimbo huu akiwa na bendi inayojielewa. Naamini kwamba ni wimbo ambao atauperform vizuri sana akiwa na live band inayojielewa. Lakini pia pamoja na uzuri huo, ni wimbo ambao aliuandika kwa hisia kali. Anasikika vizuri kabisa akiimba kwa hisia mashairi yake kutokana na jinsi ambavyo ameumizwa. Na katika interview niliyofanya naye katika Chill na Sky mwaka jana, alinieleza kwamba ni wimbo ambao aliuandika kutokana na jinsi ambavyo uhusiano wake na mpenzi wake Jux ulikuwa ukielekea na kiasi ambacho wakaachana kwa wakati huo, lakini sasa hivi wamerudiana tena. Track 3 ni Unfollow, ni wimbo ambao umetengenezwa na S2 Keys katika studio za Switch ambazo zinamilikiwa na Quick Rocka. Ni wimbo ambao unazungumzia insecurity ya mwanamke. Hajiamini, anahisi kwamba mpenzi wake anafollow wanawake fulani ambao ni wazuri sana, labda ni wasichana ambao wanaweza wakamtega mpenzi wake na pengine akasaliti. Kwa hiyo anamshawishi, anamwambia mpenzi wake amunfollow huyo mwanamke ama hawa wanawake ambao wanawafollow. Yeye mwenyewe Vanessa alisema kwamba hii ni true story na inamuhusu Jux. Kwa hiyo anamshusha pia, anamshusha huyo msichana ambaye anamfollow mpenzi wake na kujiona kwamba yeye ni bora zaidi. Anamuuliza unapenda nini kwenye peji yake, mbona mimi agamani na kila kitu na sura nzuri na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni wimbo ambao unaonesha kutojiamini, insecurity ya mwanamke, ambapo tunafahamu jinsi ambavyo wanawake wanapokuwa na insecurity kama hiyo, ni mapenzi pia Wivu na mambo kama hayo. Lakini pia nimependa sana bridge yake, ina bonge moja ya bridge, miongoni mwa nyimbo ambazo zina bridge nzuri sana. Hiyo sehemu ya bridge ikifika, producer anazima zile percussion kwa maana ya beats, kwa maana ya drums, kicks, snares, zinakuwa zinazima, inabaki vinanda na strings mbalimbali, then bridge yake inakuwa ina sound vizuri sana. Track 4, nyimbo namba 4 inaitwa Floating on a Wave. Ni ngoma ambayo imetengenezwa na Nahreel. Ni wimbo wa mapenzi ambao anazungumza namna ambavyo amemisi mpenzi wake na kama vile amepotea kiasi fulani katika mapenzi. Ni wimbo wa kama kutojielewa elewa hivi, umechanganywa kimapenzi walakini fulani. Yani ni wimbo fulani unaoeleza jinsi ambavyo amepotea kimapenzi, anaelea katika mawimbi, unaona eh? Lakini ni wimbo wa mapenzi, anampenda mpenzi wake labda kutokana na kile ambacho kile kinaendelea, ama anampenda sana, ama mambo kama hayo. Lakini ni wimbo ambao unaelezea kupotea fulani katika wimbi la mapenzi. Track 5, nyimbo namba 5 inaitwa Don't You Know. Ni miongoni mwa ngoma ambazo nazipenda sana katika album hii. Ni wimbo tofauti kabisa na V ameonyesha uwezo mkubwa sana kisauti na kufanya R&B kali. Nimependa sana alivyotumia Kiswahili zaidi katika verse zake. Ina make sense kwa sababu ni wimbo ambao una mahadhi ya nje, mahadhi ya R&B ya Marekani. Kwa hiyo akiimba Kiswahili inatofautisha na zile R&B za Marekani. Marekani anaposikiliza test ya wimbo huu katika chorus ambayo ni ya Kiingereza, anaweza kahisi labda huu ni Marekani, lakini anapokuja Vanessa kuanza kuimba verse zake, basi anajua kwamba huyu sio Marekani, ni msanii kutoka Afrika, lakini amefanya R&B fulani nzuri sana. Ni wimbo wenye chorus kali, chorus kali sana, pamoja na beat kali vile vile, beat kali kweli kweli. Producer ngoma hii amefanya kazi nzuri sana. Ni wimbo ambao unaongelea kumkosa mpenzi wake baada ya kuwa ameachana na anataka yamalize. Ni kama vile anajuta kuachana kwao, kwa anamtaka tena. Nimependa pia Tafa ambaye ameshirikishwa, ameongeza kionjo muhimu sana kwenye wimbo hasa katika zile bridge za katikati. Huu ni miongoni mwa zile nyimbo ambazo tunaziita baby making music. Ni wimbo mzuri sana wa kufanya ile starehe namba 1 duniani. You know what I mean. Track number 6, interlude ya African Hustle. Situation tunaijua wengi. Unapita mtaani unakutana na mtu anauza dawa ya kuua panya, mende na nini, alafu amejirekodi, anakuwa anatangaza ile biashara kwamba jipatie dawa ya kunguni, dawa ya nini. Nimependa sana hii idea kwa sababu kweli hiyo ndio African Hustle, typically Tanzanian hustle, tunaziona sana hizi. Na nilimsikia akiongea katika interview ya The Playlist pamoja na Lil Ommy, akasema kwamba huyu jamaa walimpata mtaani wakamwambia, bana, mimi nataka nirekodi hicho hicho ambacho kinalia kwenye hiyo speaker yako, vile vinaitwaje kwa Kiingereza, vile vipaza sauti. Wakaenda studio na wakarekodi, akakiplay, akarekodi na akaiweka. Sio, nadhani alimtoa kwa chochote bila shaka, sababu unajua sio rahisi mtu kukubali tu kurekodiwa na hivi na akimuona kama Vanessa mwenyewe ni star na nini, bila shaka alimtoa kwa lolote, na ndio maana akakubali kurekodi hicho kidude chake ambacho ndio ni interlude ya album hii ya Money Mondays ambacho kinaitwa African Hustle. Track number 7 ni Cash Madam. Ni wimbo ambao umekwishawahi kutoka na miongoni mwa my favorite nyimbo nazozikubali sana, naweza kusema ni nyimbo za dhahabu katika album hii. Na production amefanya producer wa Nigeria anaitwa E. Kelly. E. Kelly amekuwa na mchango mkubwa sana katika album ya Vanessa kwa sababu ametengeneza nyimbo hiyo Kisela, lakini pia Cash Madam ametengeneza bonge moja la ngoma. Lakini ujumbe uliomo katika Cash Madam ni wimbo ambao unazungumzia ukombozi wa mwanamke, emancipation of a woman, kuwa anaweza kujitegemea na kuwa na pesa zake mwenyewe, mwanamke ambaye anajitegemea, kutoka katika ile dhana kwamba kila kitu ambacho mwanamke anafanya basi kimesapotiwa na mwanaume, kwa maana ya pesa, mahitaji hapa na pale. Anazungumzia kwamba mwanamke vile vile anaweza akawa na uwezo wa kifedha na anaweza hata akamhudumia mwanaume vile vile. Ndio maana ngoma ikaitwa Cash Madam. Namba 8, track 8, Pumzi ya Mwisho, ngoma ya pekee kabisa. Kwanza ni kutokana na sampling iliyotumika. Wamechukua kionjo cha wimbo ni upendao kweli kweli wa marehemu ama hayati Mbaraka Mwinshehe. Wimbo unaitwa Jogoo la Shamba. Kwa hiyo producer wa ngoma hii ambaye anaitwa Estkiz alichukua kile kipande, kile kigitaa pamoja na baadhi ya masauti akawa amesample wimbo. Kuna ile sehemu ambayo anasema hello, amesample kile kisehemu na gita lile lilopiga. Kwa hiyo bass nzima ama ile lead nzima ya beat yenyewe imetokana na wimbo Jogoo la Shamba wa marehemu Mbaraka Mwinshehe.
Kwa hiyo nimependa sana hiyo idea, na nilipenda vile vile kwamba ilibidi aende kwa familia ya Mbaraka na akapata baraka zote kutoka kwa mjane, lakini vile vile mtoto wa marehemu Mbaraka Mwinshehe ambaye vile vile naye ni alikuwa mwanamuziki, alikuwa anapiga gitaa la bass kama sikosei, na akarekodi hiyo meeting yote na akawa ameweka katika application yake ya V Money. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuona kwamba ilikuwa ni official, nusu ya mapato yanayotokana na wimbo huu atayapeleka katika familia hiyo. Kwa hiyo nimependa sana hiyo idea. Lakini sasa kilichozungumzwa hapa ni kupambana mpaka pumzi ya mwisho. Pia anatumia wimbo huu kutoa onyo kwa haters wake na kutetea taji lake na kutunisha misuli ya pesa, kwamba pesa nayo. Lakini vile vile Cassper anasikika akisema I'm looking for success, motivated and dedicated until my last breath, kwamba natafuta mafanikio, nimejawa na hamasa na kujituma zaidi mpaka pumzi yangu ya mwisho. We all got problems, we all got pain, some people give up but I am not like them. Kwamba wote tuna matatizo, wote tuna maumivu, wengine wanakata tamaa lakini mimi sikati tamaa kama wao. Kwa hiyo Cassper ambaye ameshirikishwa katika ngoma hii nimependa sana kwa sababu verse ya Cassper ni kama inaielezea vizuri zaidi kwa nguvu zaidi title ya ngoma ambayo ni Pumzi ya Mwisho. Joh Makini vile vile nimependa mstari kama sala zangu mimi ndio shoka nishazinoa. Anatumia pia wimbo kuonya kuwa hawa madogo siwaachi game wachezee. Kwa maana hiyo pia naye ana make sense zaidi kwa kusema kwamba ataendelea kufanya kazi nzuri ama ataendelea kufanya mziki mzuri hadi pumzi ya mwisho. Unaona? Na kingine pia anasema na hili jando sipeleki wazee. Hapa ni mstari ambao kidogo ambiguous, mstari ambao una mafumbo kidogo, lakini ambacho najaribu kuelewa ni kwamba hafundishi muziki watu ambao ni wazee, watu ambao wamepitwa na muda, watu ambao wana umri mkubwa zaidi, au sio? Kwa hiyo anafundisha watoto, na ndio maana akasema kwamba hawa madogo siwaachie game wachezee, kwa maana yeye anakuwa mfano bora na kwamba ataendelea kufanya muziki mzuri hadi pumzi ya mwisho. Track number 9, ngoma namba 9 ni wimbo wa kupati na ambao V anaeleza jinsi ambavyo sio rahisi kumpata licha ya kupata mitego ya kila aina. Unaitwa Wet na amemshirikisha Jinako. Kuna sehemu anasema uno nalipandisha na kulishusha. Ni wimbo fulani wa party, ni kama vile anamtega mwanaume yuko katika klabu anamtamani, lakini hauwezi ukampata kwa sababu anajielewa na kwamba pesa ambazo huyo mwanaume anazo hazimbabaishi. Track number 10 ni Scratch My Back ambaye amemshirikisha marehemu Radio kutoka Uganda. Ni bahati mbaya sana kwamba wimbo huu ama album hii imetoka na muda mfupi tu yakatokea yaliyotokea, ambapo Radio alifariki, aliumizwa vibaya na bouncer ulipotokea ugomvi, akaumizwa kichwa na alipolazwa akawa katika hali ya ugonjwa mahututi kwa muda mrefu kama wiki moja hivi, na baadaye akafariki dunia. Na huu msiba kiukweli ulimsikitisha sana Vanessa, na aliongea kwa mara nyingi sana akiposti Instagram, akiposti Snapchat, akieleza jinsi ambavyo walikuwa wamepanga mambo mengi sana na Radio na Weasel na Radio, kama vile labda kuja kufanya video ya ngoma hii na nini. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Vanessa. Wanazungumzia kuhusu kwamba ni kune mgongo wangu na mimi nitaukuna wako, au vipi? Unachokitoa ndio unachokipata. Ni wimbo wa mapenzi na ni uthibitisho wa jinsi ambavyo uko na mpenzi wako katika hali yoyote ile. Lakini pia Radio amemshukuru Mungu pia kwa jinsi ambavyo amekuwa mwema kwake. Ni wimbo mzuri sana, one of my favorite pia katika album hii. 11 ni Interlude ya Sade, ambapo Vanessa anasikika akimpigia simu, ametoka huko alikotoka, amefika akampigia simu Sade, bana tutoke bana vipi? Lakini inaonekana kama vile Sade amevurugwa, labda ni mapenzi ama nini, akawa hataki kutoka. Lakini Vanessa alipomwambia kwamba kuna Hennessy sehemu, basi akawa amekubali moja kwa moja. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Sade anapenda starehe na mambo kama maisha ya kawaida ambayo vijana wanakuwa wanaishi siku zote. Namba 12 inaitwa Bounce, ni track ambayo imekwisha toka, ni official release, ambapo wameimba pamoja na Maua Sama. Wamepokezana vizuri sana. Ni wimbo ambao unaonesha vocal abilities za kina dada hawa wakali wa Bongo Flava. Wamepokezana vizuri sana, lakini pia wamesample wimbo wa zamani wa Wayne Wonder katika baadhi ya mashairi, hasa pale Bounce Along. Nimependa jinsi walivyoimba, wameimba tofauti kidogo, wameiboresha zaidi. Lakini pia kuna katika beat kuna sample ya wimbo wa zamani wa SA wa South Africa ambao umesampiwa sana na wasanii wengi, kama vile kuna wimbo wa AKA akiwa na Burna Boy wamesample pia kionjo cha wimbo huo wa South Africa ambao pia Bounce Along imesample. Ni mambo ya mziki ambayo yapo siku zote. Wanatambiana kuhusu mwanaume wanampenda na mwanaume anawachanganya wasichana hao, na yeye ambaye ni Tommy Flavour anaibuka na kuwaambia wote kwamba anawapenda kwa namna yao. Namba 13 ni wimbo unaitwa Kwangu Njoo, wimbo mzuri sana. Naamini Vanessa atakuja utoe wimbo huu kwa sababu ya ukubwa wake. Akamshirikisha msanii ambaye kwa muda mrefu sana alikuwa akiishi Sweden, lakini asili yake ni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na sasa hivi amerejea akiwa na maisha mapya kule. Nilichokipenda katika ngoma hii ni biti na gitaa linavyocharaza. Nice, nice guitar linasikika mle ndani. Nimependa melody zake na mashairi yaliyoandikwa vizuri kabisa. Naweza kusema kwamba huu ndio wimbo ambao kwangu nahisi una mashairi bora, mashairi yaliyoandikwa vizuri ya Kiswahili chenye nguvu sana. Unajua kuna uandishi wa mashairi ya Kiswahili wa kawaida, halafu kuna uandishi wa mashairi ya Kiswahili konki. Sasa konki ndio ipo katika uandishi ambao Vanessa kaandika katika wimbo huu wa Kwangu Njoo. Kiswahili kizuri, verse zote za Kiswahili nice kabisa. Sijui alifikiria nini kumshirikisha Mohombi, lakini ni uamuzi sahihi sana. Mohombi amefiti. Sioni nani ambaye angeweza kufiti tena katika ngoma hii, lakini Mohombi amefiti vibaya sana. Ni wimbo unao sound live vile vile kutokana na gitaa zilizomo. Naamini pia ni wimbo ambao ukipigwa live utakuwa unasikika vizuri mno. Track number 14 ni The Way You Are. Ana appreciate anavyompenda mpenzi wake jinsi vile vile alivyo. Katika mapenzi unampenda, kama ni mwanaume unampenda msichana kwa namna yoyote alivyo. Usitamani kwamba mpenzi wangu angekuwa kama yule, angekuwa kama yule, angekuwa na kitu hiki. Unampenda the way she is. Ama kama ni mwanaume, you love him the way he is. Kwa hiyo anampenda Jux the way he is. Ni wimbo wa kuchezeka na naamini kwenye speaker kubwa lazima utakuwa utakufanya usimame ucheze. Una bridge nzuri sana pia, miongoni mwa ngoma ambazo zina bridge nzuri, unaonesha uwezo mkubwa wa V katika kuimba. Namba 15 ni Bambino. Ni track ambayo ni dancehall ambapo amemshirikisha msanii wa Nigeria kutoka Mavin Records anaitwa Ricardo Banks. Bambino maana yake ni mtoto wa kiume kwa Kiitaliano, na kama ni mwanamke basi ni bambina. Basi maana yake ni kwamba ni baby. Ricardo kaongezea nguvu sana wimbo huu kwa vesi yake ya hatari kabisa na katisha kuweka mistari michache ya Kiswahili. Nice. Sijui kama wataitoa kama official release na kufanya video. Ndo tatizo la ama uzuri wa album hii. Yaani album nyimbo zote zinastahili kutoka kama official release. Ni ngumu kufanya hivyo kwa sababu ni gharama zingine kufanya video, kufanyaje, lakini nyimbo zote zinapendeza sana kufanyiwa video kama Bambino. Dancehall fulani hivi kali sana. Ni wimbo mzuri sana wa kuchezeka na kikweli nimeupenda ile mbaya. Bonus track kuna nyimbo kama Nobody But Me ambayo amemshirikisha KO, mtu mwingine ambaye amemshirikisha katika album hii. KO ni rapper kutoka Afrika Kusini, na huu wimbo ulipotoka, moja ya nyimbo bora kabisa za Vanessa kuwahi kuzitoa. Nice collabo, nice verse kutoka kwa KO. Kwa hiyo umo umo kama bonus track, lakini bonus track nyingine ni ngoma yake aliyofanya na mpenzi wake Jux Juu, wenyewe vile vile ni bonus track ambazo bila shaka unazifahamu vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio Money Mondays. Imechukua muda mrefu sana kuja kufanya review ya album hii, lakini nilitaka nifanye album review ambayo itaitendea haki album hii, na bila shaka wewe ambao ulikuwa unatamani kusikia review yangu ya album ya Vanessa Mdee utakuwa umejifunza vingi, na kama hujapata album hii tafadhali fanya kununua album hii. Inampa confidence yeye pale ambapo atakuwa ameuza zaidi. Na by the way, album imeuza sana. Tunasubiri ambapo atakuja kutupa zile official numbers, lakini imeuza sana album hii, na mashabiki wa Tanzania na kwingine umeonyesha kwamba inawezekana wasanii wakitoa album nzuri na zikanunuliwa, au sio? Bila shaka ameshapata confidence, next time ataendelea kutoa album nyingi zaidi, lakini pia hata wasanii wengine nao vile vile wamepata confidence. Big up sana Vanessa kwa album hii, hongera sana kwa kutengeneza album konki, album kali, album kubwa. Tumeisubiria kwa hamu, lakini Wanasema it worth the waiting. Tumesubiri kwa muda mrefu, lakini umeweza kukata kiu tuliyokuwa nayo kusubiri album hii hapa. Hongera sana, na kama hujapata album tafadhali inunue kwa shilingi 10,000 tu. Ukitaka physical copy iko kila sehemu, mawakala kibao wamesambaa nchi nzima kwa ajili ya kuuza album yenyewe. Lakini pia kama uwezi kutaki CD, inapatikana katika mitandao mingi sana. Boomplay Music ipo, Mkito ipo, na katika mitandao kama iTunes, Apple na kwingineko. Naamini umefurahi album review hii. Until next time, mpaka siku nyingine, ciao.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.